Habari na karibu mtazamaji wa 2gendah TV katika mwendelezo wa matukio mbali mbali yanayotokea nje na ndani ya Tanzania. Kubwa hii leo, jeshi la polisi mkoa wa Arusha kupitia kikosi cha usalama barabarani mkoani humo limewaonya baadhi ya mawakala wanaopandisha nauli kiholela kipindi hiki cha mwisho wa mwaka kuwa halitowafumbia macho mawakala na wamiliki wa magari hayo. Akiongea mapema hii leo katika kituo cha mabasi yaendayo mikoani, mkuu wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Arusha mrakibu wa polisi ACP Solomon Mwangamilo amesema.
Mnatumia nafasi sasa hivi kupandisha nauli. Tuko na wenzetu wa Sumatra, wa LATRA mimi. Tumejipanga vizuri. Tiketi sasa hivi zinakatwa kwa njia kile electronic. Sasa kuna ma agent hapa na wapiga debe wanashawishi watu na kuwakatia nauli kubwa. Nitakaposikia kuna kampuni, nawaambia nyie ma main agent, nitakaposikia kuna kampuni, kuna mwananchi anakuja kulalamika kwamba amepandishiwa nauli, amelipa nauli tofauti na kiwango elekezi, tutashughulika na huyo agent. Inawezekana impact ikafika mpaka kwa miliki kwa kushinda kuwasimamia watendaji wake. Umenielewa? Kwa nauli ya abiria ikate nauli kwa mujibu wa nauli elekezi ambayo imetolewa. Huku barabara ya kwenda Babati, chukueni tahadhari ya kutosha. Huku nimeweka tochi nyingi sana huku, na hiki kipande cha kwenda Moshi chukueni tahadhari ya kutosha. Mmenielewa point yangu eh? Yeah. Hatuna ugomvi sisi jeshi la polisi, hatuna ugomvi na mtu yoyote ambaye anafuata utaratibu, hatuna ugomvi. Mgogoro wetu kwa yule anayekiuka taratibu, na anapokiuka taratibu ni kwamba ukiukaji wake wa taratibu anahatarisha maisha aliyowapakia humo ndani. Sasa kitu ambacho sisi hatukubaliani nacho hata mara moja, kwa sababu kazi yetu sisi.